Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kupitia jina la Yesu, jina lililo hai. Tunamshukuru Mungu ametupa nafasi njema na nafasi muhimu katikati ya siku ya leo kwa ajili ya kujifunza na kuweza kupata vitu kutoka kwake. Siku ya leo natamani tuweze kujifunza kupitia kile kitabu cha Filimoni sura ya kwanza, na hichi kitabu kina sura moja tu na mistari mpaka 23, lakini mimi nitafundisha baadhi ya maeneo. Ukisoma na kufuatilia historia kubwa ya hichi kitabu unakutana na washirika wakubwa au washiriki wakubwa watatu. Mtu wa kwanza anaitwa Filimoni, mtu wa pili anaitwa Onesimo na mtu mwingine anaitwa Paulo. Mtume Paulo alipokuwepo gerezani kwa wakati huo alikuwa amefungwa Efeso, alipata nafasi ya kuandika kitabu kwa mtu mmoja ambaye anaitwa Filimoni, na aliandika hicho kitabu kwa sababu ya kijana ambaye alikuwa anaitwa Onesimo. Onesimo alikutana na Paulo. Alipokutana na Paulo, by that time Onesimo alikuwa amekimbia kwa Filimoni, na alikuwa amekimbia kwa Filimoni kwa makosa ya kukataa utumwa. Zamani mtu alikuwa anaweza akachukua watu wakawa watumwa wake. So Onesimo alikimbia kwa ndugu ambaye alikuwa anaitwa Filimoni akiukimbia utumwa, lakini pia Onesimo alimwibia vitu Filimoni. Kwa alimwibia vitu Filimoni akakimbia. Alivyoenda huko akakutana na Paulo. Alivyokutana na Paulo, Paulo akamhubiria habari za Kristo na Onesimo akazikubali hizo habari. Onesimo akakubali kumpokea Kristo. So ukafika wakati ambao Paulo akaandika barua, na hiyo barua akawa anaituma iende kwa mtu ambaye anaitwa Filimoni kwamba umpokee Onesimo. Onesimo yupi? Onesimo ambaye alimwibia vitu, Onesimo ambaye alikimbia, alikataa kuwa mtumwa, alikataa maana yake kuwa mfanyakazi wa Filimoni, na hakuondoka hivi hivi. Nimekwambia aliiba vitu akakimbia. So Paulo akaandika waraka, ndo huo waraka wa mtume Paulo kwa Filimoni kwamba umpokee mtu ambaye anaitwa Onesimo. Mara kwanza alikuwa hakufai, lakini sasa ananifaa mimi na anakufaa wewe. Kwa hiyo Paulo alikuwa ni kama kiunganishi kati ya yeye Filimoni na Onesimo. So hii tunajifunza nini? Yesu Kristo yeye ndo kiunganishi cha sisi wanadamu na Mungu. Maana yake yawezekana kuna wakati ambapo sisi binafsi hatuwezi tukalipa gharama za neema na Ukristo ambao Yesu yeye mwenyewe anatuvuta tuweze kwenda kwake. So Yesu yeye ni kiunganishi cha sisi kwenda kumuona Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Filimoni sura ya kwanza na ule mstari wa 18 anazungumza hivi, anasema, na kama amekudhulumu, huyo ni Paulo anamwandikia Filimoni kwamba kama Onesimo amekudhulumu au unamwia kitu, kiandike hicho juu yangu. Yesu amelipa gharama ya maisha yetu. Yesu Kristo amelipa gharama ya uhai wetu. Manake sisi tulikuwa ni watu wenye dhambi, kupitia Yesu Kristo sisi tunahesabiwa ni wenye haki, na tunahesabiwa haki kwa njia ya imani. Hatuhesabiwi haki kwa matendo. Hakuna mtu ambaye anahesabiwa haki kwa matendo. Tunahesabiwa haki kwa njia ya imani tu. Kwa kupitia imani tunahesabiwa haki kwamba sisi ni waamini. Ingekuwa ni kwa njia ya matendo hatuwezi tukahesabiwa, kwa sababu kuna watu ambao wana matendo mazuri lakini hawamwamini Kristo. Kwa kitu pekee ambacho kinatufanya sisi tuweze kuhesabiwa haki kwa Mungu ni kwa njia ya imani. Kwa imani yako kwa Mungu ni ya muhimu sana kwa ajili ya kuhesabiwa haki. Ndio maana usije ukaangalia matendo ya mtu ukahesabu kwamba yule ni mtakatifu. Mungu anaangalia imani yetu sisi kwake kwa ajili ya kutupa kiwango cha kuqualify kwenye ufalme wake. So anamwambia kwamba kama amekudhulumu unamwia kitu ukiandike juu yangu. Maana yake gharama zote za maisha yetu zipo kwenye mikono ya Mungu. So siku ya leo niishie hapa, wakati mwingine nitaendelea na kipengele kingine. Mungu akubariki sana. Amen.